Oh yes, bwana, karibu sana. Hii ni MTV Mashweshwe TV Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza, habari za michezo. Yes, bila shaka mapema hii leo lilitoka tangazo la klabu ya Simba kufungiwa kufanya usajili kutokana na deni ambalo lilikuwa kidaiwa na timu ya Teungueth ya Senegal, timu ambayo walimnunua Pape Ousmane Sakho kutokana na mkataba unataka pindi ambapo wataweza kumuuza basi 15% ya mauzo yake yaende kwenye klabu hiyo. Na taarifa kwa umma imetolewa na klabu ya Simba hivi sasa inasema klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti 2023. Makubaliano ya malipo ni awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza 50% yalilipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kuilipa 15% ya mauzo kwa klabu ya Teungueth ya Senegal. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Imetolewa na Imani Kajura, afisa mtendaji mkuu Simba Sport Club, leo Novemba 23, 2023. Bwana, yes, huo ni ufafanuzi ambao umetolewa kutoka kwenye uongozi wa Simba mara baada ya kadhia ambayo imejitokeza hii leo kwa tangazo la Simba Sport Club kufungiwa kufanya usajili wowote ule wa ndani ama wa nje. Comments zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema, J Farihani anasema it is okay, tatueni hilo na tusonge mbele. Ni sahihi kufanya makosa ila ni sahihi zaidi kujifunza kutokana na makosa. Onwards we go. Anasema uhakika tukazie mchezo wa Jumamosi, hilo deni tutalipa mashabiki ikiwezekana. Anasema not bad, ndo tupo kwenye transition, kikubwa kujifunza kusonga mbele. Asante uongozi kwa ufafanuzi wa mapema, kikubwa kujifunza kusonga mbele. This is Simba. Idi Nonga anasema da, anasema Sunderland is the only one. Anasema msijitetee hapa, mpeni hela zake. Anasema kwani rais wa FIFA si alikuja mlishindwa kumwambia hali yenu ya kiuchumi? Anasema leo nimelia sana kwa uchungu, kumbe mtoto wa watu alikuwa halipwi. Anasema na mtashusha kiingilio hadi buku. Anasema nyie jamaa mnatupeleka puta sana, hatujamaliza goli 5 likaja la jezi zimejaa moa, hatujakaa sawa, tumefungiwa FIFA, yani hatupumui. Anasema Simba ni kikundi cha wahuni panyalori. Okay, huyu anasema tukisema uongozi imeayushwa tunaonekana wabaya, mnatumia mashabiki maarufu kuturagai haya na uwanjani waje wao mashabiki basi mfurahi, maana sisi mnatudharau. Anasema mawasiliano ya nini? Mchezaji anacheza misimu miwili yote hakuna mawasiliano. Hivi nyie mnachukuliaje sisi mashabiki wa Simba? Eti yani mnatuonaje kwa mfano? Yani Sakho kacheza miaka miwili yote hamna mawasiliano, alafu kingine. Okay, huyu jamaa hajaelewa. Anasema hakuna neno nguvu moja. Inafika wakati sasa mashabiki wa Simba mnatuona kama wajinga, hasa nyie viongozi. Kipindi mnamtoa Pape Ousmane Sakho mkusema kuwa kulikuwa na makubaliano na mgawanyo wa malipo kati yenu na wenzenu, mkakubaliana, kisha biashara ikafanyika na mitandao mkabaki mnatupigisha makelele, mchezaji mkubwa kauzwa nje, kumbe nje yenyewe sasa ni ya migawanyo ya mauzo. Anasema kipindi kile mlisema biashara ni siri, kimewapata nini leo? Anasema punguzeni kujitetea. Anasema kwani hata kama hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth, uongozi ulikuwa haujui sheria ya uhamisho? Yani mpaka tupate aibu kama hii ndo mjidai kutaka kuitatua. Klabu inamuuzaje mchezaji juu ya usajili wakati kuna uongozi wa hiyo klabu iliyomsajili na wao mliongea nao na kukubaliana mpaka bei? Iweje mwanze kuuliza kumuuliza tena mchezaji? Kuna majitu. Okay. Comment ni ndefu sana. Povu ni jingi anasema ila hao viongozi si tuliona tu, thank you Sakho, kumbe mliuza. Anasema natamani kulia ila machozi yalikata toka tarehe 5. Anasema maskini, kumbe mtoto watu alikuwa anafanya kazi za kanisa. Anasema mpaka imefika FIFA mlikuwa mnalijua, acheni ujanja ujanja, lipeni Hela hizo. Anasema lipeni madeni bana, sio kujaza mabango tu kwenye jezi, mo kubwa mo ndogo, kama energy drink. Anasema ingekuwa hamna mawasiliano wangeenda kuwashtaki, msifanye mashabiki wenu wehu. Okay, hizo ni comment. Anasema haya makosa yanaleta kadhia, kwa nini hamkuwajulisha wahusika hadi tunapitia kadhia hii? Yaani kiukweli kama tumetupiwa jini, kila tushikalo baya. Safari hii vidonda juu ya vidonda. Uongozi tafakarini, mnaendeshaje klabu kisela hivi? Mtaani sisi tunapata shida sasa. Yes, anasema mlimuuza shingapi na mbona hamkutoa taarifa hii klabu? Okay. Anasema Yanga wanakopesha mkopo, njoeni kwa injinia mkope mlipe deni. Anasema yes, comment hizo. Anasema pesa mmepiga da. Anasema mwaka wa mateso, Mungu ni mwema, yote haya yanapita, kikubwa mbele kwa mbele. Yes. Anasema da, hii ni November to remember hadi mtekenywe. Anasema bado hamjasema na miaka mtasema tu. Anasema hilo limeloweka, basi next time jaribuni ku avoid hizi mambo, sababu sisi ni klabu kubwa. Viongozi ndio tatizo. Juzuruni SM mmekuwa wajinga wajinga tu yani. Sasa hivi nikiona kichwa cha Mangungu naona kama anawaza tumbo tu, atuachie ese. Anasema ile hizi timu saizi da, mi naomba uongozi wote hapo Simba upigwe chini, maana upo kimaslahi tu. Anasema afadhali da, anasema jamani, hadi kwenye taarifa kwa umma chini kuna mabango ya Mo Extra. Hizi Mo ni hatari bwana. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau. Basi pia wewe unaweza ukashusha comment yako hapo ukatupa view yako ama maoni yako juu ya kile ambacho kimetolewa na uongozi wa Simba Sport Club. Asante, uwe na wakati mwema.